Ni rahisi mwanaume kuishi na mwanamke asiye na hela, asiyetumika miaka yote, watakaa bila shida, bila nyie kujua kama mke hatumiki, mke hana hela. Lakini ni kazi mwanamke kuishi na mwanaume asiyetumika kwa miezi miwili tu, miezi miwili tu, yaani utanyanyaswa mpaka utaitika abe umo ndani, utakoma, kwa sababu kila kitoka kazini anasimama kwanza mlangoni. Kwa hiyo hivyo vyombo mlikuwa mnasubiri mimi nirudi, hii nani, mmepangaje hivyo viti? Kwa hiyo mnaangalia TV tu, amujali na umeme. So, kwa hiyo mmewasha AC, amujui inakula umeme hiyo. Hii inalipa hela nyingi hii. Mwe mnapoza mnazima, mnapoza mnazima. Watasemwa hapo kama amewaletea na tuzawadi kidogo, haya kula. Mnavifahamu vitu vya McDonald, hii ndio inatoka McDonald. Mnakula zile nani, mnaita nini zile pizza au chipsi zile wanakausha zile si nini, unakula alafu anakuuliza vipi, zinanoga? Shukuru tunafanya kazi. Yaani utakula kwa manyanyaso, akikununulia nguo ukivaa, anawauliza watu, vipi hiyo suti imempendeza? Niliona nichukue ile ya yellow, imempendeza huyo assistant pastor, msaidizi wa mchungaji. Imemkaa vizuri. Oh, kumbe nilichagua. Yaani kanisa lote wajue amevaa suti ya mama. Hai. Lakini mwanaume anaweza akamnunulia mke wake manguo na mavitenge na mavitenge, msijue. Wamama muko leo. Kwa hiyo mwanaume hapendi matatizo yake yatoke nje. Ndio maana unakuta hata kija kuomba ushauri, yani jambo limemfika, amevumilia, amekaa nalo miaka mitano sita, akasema hey, ngoja nimwambie pastor. Lakini hata hivyo kwa pastor hatafunguka, ataongea kidogo, sema uwe unaombea familia yangu. Kuna changamoto tunapitia. Anajifariji yeye mwenyewe, ni za kawaida, lakini tuombee, maana bila maombi yenu hatuwezi kuvuka. Linaweza likatokea lolote. Ukasikia watu.